Hello mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Exclusive Interview. So ndani ya mjengo siku ya leo tuko na mtumishi wa Bwana Beatrice Kayo. Kuna vitu vingi ambavyo tutaenda kuvipata kutoka kwake, na mimi mwanzo wa interview yetu mpaka mwisho kuna baadhi ya mambo ambayo tutaenda kujifunza kutoka kwake. Lakini nikutie moyo, kama bado hujasubscribe channel yetu, nenda pale ka subscribe, alafu mambo mengine yaendelee. Mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wa hali gani?
Ah, niko salama.
Unaendeleaje?
Endelea vizuri sana.
So ndani ya mjengo nimekutambulisha pale mwanzo, lakini pia watazamaji ambao wanakutazama wakati huu ni vizuri pia ukajitambulisha, itakuwa ni vyema sana.
Amen. Mimi naitwa Beatrice Winston Kayongoya.
Okay, Beatrice, sasa mimi nikuite Beatrice Kayo. Hiyo Kayongo, hiyo nisi nikaongea lugha nyingine alafu nikaja kukosea ikawa sio vizuri, si ndio eh? Okay, Beatrice Kayo ni mzawa wa wapi?
Mimi ni mzawa wa Dodoma hapa hapa.
Okay, ni mzawa wa Dodoma. Okay, Beatrice Kayo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, si ndio? Okay, ulianza kuimba mwaka gani na historia yako ya uimbaji ilikuwaje kwaje?
Mimi nimeanza kuimba muda mrefu kidogo. Nimezaliwa katika familia ya utumishi mwingi sana, nikisema hivyo naelewa. Kwa hiyo nimezaliwa nikikuta wazazi wanaimba, wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo nimekuwa wazazi wanaimba na mimi naimba ile ya utoto, lakini wakati nikiendelea kukua kama miaka 7 8, wazazi wakaanza kuona mbona kama kuna kitu cha tofauti ndani ya.
Okay.
Kwa hiyo nikaanza safari ya kuimba hizi Sunday school nini. Baada ya hapo mwanzo kabisa sasa ambapo baada ya wazazi kunitambua na mimi sasa kuanza kujitambua, nilipofika darasa la 7 mwaka 2015 ndipo nilianza safari rasmi.
Okay.
Hapo nilikuwa naimba sana shule nini. Nikaona mbona kama nina kitu, yani nikaanza kuona kama nina kitu fulani. So nikaanza huduma hapo 2015 nikiwa darasa la 7, na wimbo wangu wa kwanza kwa neema ya Mungu, Mungu alinisaidia nikarekodi nikiwa darasa la 7.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo safari yangu ya kujitambua vizuri kabisa kwamba nina kitu ni seme ni 2015.
Yes. 15. Ah, okay. Ilikuwa ni wapi hapo sasa?
Ilikuwa ni Dodoma hapa hapa, maana nimesoma pia shule ya msingi hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo ilikuwa hapa hapa Dodoma mjini.
Ah, okay.
Yes.
Kwenye hapo unapoanza 2015, nani hasa alikupatia hamasa nje na wazazi ya kuimba?
Kwa ile miaka nilikuwa sijui watu wengi zaidi ya hao wa kanisani kwetu naowaona wale waimbaji wa kwaya, lakini kitu ambacho mimi kilinifanya nikaanza huduma ni Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu alikuwa ameweka kitu ndani yangu. Kwa hiyo yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kufanya mimi nipate nguvu ya kutumika. Lakini mtu mwingine ni baba, yani na mama, hao siwezi kuwatoa kabisa.
Okay.
Au maana wao ndo walikuwa wanaimba.
Okay.
Na kuna kipindi walikuwa wanasafiri, tunafunga mlango, tunaenda kwenye mkutano nyumba nzima. Kwa hiyo wale ndo nilikuwa nawaona maisha ya huduma. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wale pia wamechangia safari yangu kufika hapa leo.
Ah, okay.
Yes.
Baba na mama walikuwa nao ni solo artist au walikuwa kwenye kwaya?
Baba na mama walikuwa wanaimba katika ndani ya kwaya.
Ah, okay.
Japo pia wao ni waimbaji wazuri tu.
Ah, okay.
Yes.
Labda tuangalie kwamba ushawahi kuandaa album?
Hapana.
Hujawahi kuandaa album na una mpango gani?
Mpango upo. Japo nikisema niunganishe nyimbo zilizoko sasa hivi, unajua albamu unaweza ukakata nyimbo 5, lakini sijaziweka katika mfumo wa album, nimezitoa tu nyimbo moja moja. Ila mpango wa album upo kwa neema ya Mungu, kwa kadri tunavyozidi kuendelea ndivyo tutakavyoendelea kufanya mambo mazuri zaidi.
Ah, okay. Kwa hiyo album tunaweza tukatarajia kwa mbele tukaja kuipata. Okay. Wewe nyimbo zako huwa unaandikaje au inakuwaje, unapataje? Wengi wanakuwa mtu anakuambia labda nyimbo zangu mimi nikiwa nimelala Mungu ananionyesha ndoto au maono napata nyimbo naandika na vitu vingine kama hivyo. Lakini mtu mwingine labda anaandikiwa, yani anaenda kwa fulani fulani anamwandikia vitu kama hivyo. Mwingine labda akiwa akitoka kwenye huduma anapata wimbo, vitu kama hivyo. So kwako wewe nyimbo huwa unapataje?
Nikichukulia mfano wa hizi nyimbo ambazo ziko mpaka sasa, hakuna nyimbo ambayo nilikaa nikaandika. Yaani leo natunga nyimbo inahusu hivi, sijawahi. Lakini Roho Mtakatifu huwa anatusaidia kuimba, kutunga nyimbo pia. Kwa hiyo unakaa tu unasikia nyimbo inaimba ndani. Na uzuri wa Mungu ni kwamba kitu kikiwa, nyimbo ikiwa ni ya kwake, yani ambayo hujaisikia kwa mtu yoyote, wewe unakuwa wa kwanza kujua kwamba hii nyimbo Ni mpya na ni yangu nimepewa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amekuwa akinisaidia katika utunzi wa nyimbo. Nyimbo nyingi ambazo niko nazo na ninazoendelea kuziimba ni Roho Mtakatifu huwa ananipatia tu kwa mazingira yake mwenyewe. Sijawahi kukaa kusema sasa leo naandika wimbo unahusu upendo.
Okay, miongoni mwa nyimbo ambazo labda ushawahi kuandika, nyimbo gani hasa ukisikiliza yani nasema this song, I like that. Ni nyimbo gani hasa?
Ni nyingi lakini mojawapo TABASAMU.
Okay. Unaweza kutupigia kidogo?
Kama wio hata machweo kutafakari hatima yako, yupo Mungu ameandaa yako kesho. TABASAMU, utatabasam, TABASAMU, oh, TABASAMU.
Oh, wow. Kwa hiyo tukitaka kuipata hii tukienda YouTube tunaipata, si ndio?
Yes, hii nyimbo pia iko YouTube inaitwa TABASAMU.
Ah, okay. Sawa sawa. Nani hasa anasimamia kazi zako hizi za uimbaji? Yaani labda wakati mwingine unapoenda kurekodi studio, kwa maana ya kwamba gharama zote na vitu vingine kama hivyo, nani hasa ambaye anakuwa anasimamia masuala mazima ya uimbaji wako?
Msimamizi mkuu wa huduma yangu kwanza kabisa tukimtoa Mungu, maana Mungu ndio msimamizi wetu kila kitu.
Okay.
Hapo nyuma baba yangu alikuwa ananisimamia kila kitu, na yeye ndo hata hiyo nyimbo niliyosema nyimbo ya kwanza, yeye ndo alinionyesha studio hii hapa tunaendaga hivi.
Okay.
Kwa hiyo mwanzilishi wa kunisapoti huduma ni baba, japo tunavyoendelea kutumika tunakuwa.
Baba, okay.
Kwa hiyo sio kila siku utakuwa baba nipeleke studio.
Yeah, sure.
Kwa hiyo alinionyesha njia na nikaiona njia. Kwa hiyo msimamizi mkuu wa huduma yangu kwa sasa ni mimi mwenyewe Beatrice, najisimamia mwenyewe kwa sasa.
Ah, okay. Sawa. Ni viashiria gani ambavyo vinaweza vikaonyesha wewe sasa kwa mtazamo wako wewe au vile ambavyo unafikiri, viashiria gani ambavyo vinaweza vikaonyesha hii huduma imekuwa, hii huduma iko dormant au vitu kama hivyo? Ni viashiria gani sasa kwamba unasema fulani ameinuliwa, vitu kama hivyo?
Mimi nafahamu na naelewa katika kitu kimoja kwamba kila mtu anajifahamu na kila mtu anajijua. Mtoto akiwa anatambaa huwa anajua kwamba anatambaa, na siku atakapoanza kutembea huyo mtoto kabla hujamwambia kuwa anatembea, yeye mwenyewe anakuwa anajua kuwa sasa nimeanza kutembea. Na namna ya kukua ni nini? Kukua ni kutoka kwenye hali ya utoto kwenda kwenye ukubwa, na bila kuambiwa na mtu kwamba umeshakuwa. Wewe mwenyewe utaona kwamba mbona nilikuwa siwezi kufanya jambo fulani, lakini sasa hivi nafanya. Kwa hiyo zile hatua za wewe kuendelea mbele kufanya kile kitu ambacho ulikuwa ufanye zamani, ile ndo kukua. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwa kadri ninavyoona hatua zangu ambazo nilikuwa sizifanyi hapo zamani, au kwa kadri ninavyoongezeka kufahamu vitu ambavyo nilikuwa sivifahamu zamani, hiyo ndio maana ya kukua.
Yeah, okay. Unajionaje sasa wewe kutoka kwenye hiyo 2015 ulikuwa form ngapi?
Nilikuwa darasa la 7.
Oh, darasa la saba. Darasa la saba. Okay. Kwa hiyo tukitoka hapa nitakiwa unisalimia sana. Yaani sana. So tangu 2015 mpaka sasa wewe unaonaje kwenye huduma yako?
Nimekuwa
Kwa kiwango gani?
kwa kiwango kikubwa sana ambacho sisubiri mpaka mtu atoke nyumbani aje aniambie kwamba umekuwa. Mimi mwenyewe nafahamu kuwa nimekuwa. Kwa sababu gani nasema hivyo?
Yeah.
Nakumbuka nilipokuwa, nazikumbuka hatua za nyuma, lakini pia najiona hapa nilipo kwamba sio kule nilipotoka.
Za nyuma. No.
Yes.
Ni mwimbaji gani hapa Dodoma, yani labda ungepata nafasi ya kufanya naye kolabo au kushirikiana naye, labda umshirikishe wimbo au uimbe naye, ungetamani kuimba naye?
Kwa hapa Dodoma, Jackie Mwarabu.
Yes. Jacqueline Mwarabu. Kwa nini?
Sina sababu ya msingi sana naweza kusema, lakini moyo wangu unayo amani ya kufanya naye yeye. Sio kwamba hakuna watu wengine, wako watu wengi wazuri sana, lakini mimi Beatrice moyo wangu unajisikia kuimba na mtumishi wa Mungu Jacqueline Mwarabu.
Okay, labda nje ya Dodoma sasa ukapata nafasi sasa, nani mwingine nje na Jacqueline Mwarabu?
Mdada au mkaka?
Kwa nini naanza kunanilia hivyo, kuwatenga hivyo? Wewe mimi nimekwambia. Mimi nimekwambia okay, yoyote yule ambaye kwako unaona.
Natamani kufanya kazi na watumishi wengi wa Mungu.
Wa kwanza sasa yani ikatokea saizi yani pap Inatakiwa ufanye collab na mwimbaji fulani.
Yaani
Yani yupi ambaye ungetamani, yani inatakiwa ufanye collab sasa, yupi ambaye ungetamani kuanza naye kumpatia kipaumbele?
Mtu ambaye ningeambiwa nichague wa kwanza ni my brother Paul Clement.
Kwa nini Paul Clement?
Naye tu ni sababu yake inafanana na ya Jackie Mwarabu.
Kwamba ndani ya moyo uko na amani.
Yaani kuna watu kabla hujapata nafasi ya kufanya nao tayari unakuwa ushawapa nafasi ndani. Kwa hiyo ukija kufanya nao unakuwa tu umedhihirisha. Namkubali, nampenda, namuelewa. Na ana kitu changu. Yaani ana kitu changu. Kwa hiyo ukishakuwa na kitu changu lazima nihakikishe ninakipata. Hata wewe ukiwa na kitu changu tu nitahakikisha nakipata. Kwa hiyo ndio maana nikasema Paul Clement.
Nikawa nafikiri hapo unaposema kwenye Paul Clement kuna ile ni remix au ni nini tunaita ni cover, okay, ya kitabu. Nikawa nawaza ilikuwaje ile cover ya kitabu ukaifanya? Alafu hapa nimekuuliza ukasema ni Paul Clement. So ilikuwaje hasa ukachagua ufanye cover ile ya ule wimbo wa kitabu?
Na sio kwamba nilifanya ule wimbo kwa sababu eti nampenda sana Paul, hapana. Ule wimbo ni naupenda.
Okay.
Ule wimbo naupenda sana. Umekuwa ni wimbo wangu wa muda mrefu wa huu mwaka. Tangu ameuachia, nilichelewa sana kuifahamu ile albamu ya Zawadi. Lakini nilipoifahamu wimbo ambao niliusikiza sana mimi, sio Zawadi, ni kitabu. Kwa hiyo nikaona ule wimbo unanibariki sio tu mimi, mpaka na familia. Kwa hiyo nikawa na uimba nyumbani pale kwenye shughuli zangu, naimba. Siku moja nikasema ngoja nifanye clip sasa. Na sikuwa tu serious, niliamua tu kufanya. Alafu nikapost TikTok. Nikaona imepokelewa kwa ukubwa sana. Nikaona wow, kumbe hiki kitu ni kikubwa na ni kizuri. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikaanza kupata mafunuo ya kufanya huu wimbo sasa. Kwa hiyo tukafanikiwa kufanya pia, namshukuru Mungu.
Yeah, okay. Na ikawa hivyo. Okay.
Role model hapo sasa. Kwa sasa hivi role model wangu sijui nani. Ila hapo nyuma miaka ya 2016 sekondari ile masomo yale. Alikuwa role model wangu ni Angel Benard, na nilikuwa nikiimba ni Angel kabisa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kuendelea kukua sasa tunagundua kwamba hatuwezi kutosheka na mtu mmoja.
Yes.
Kwa sababu tunatamani kufika mbali na kufanya vitu vizuri, unatakiwa kuwa na watu wengi ambao unajifunza nao. Ni vizuri kujifunza kwa mtu mmoja, lakini kujifunza kwa watu wengi pia ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni siwezi kusema role model wangu kwa sasa ni nani, ila role model wangu mimi ni kila mtu anayefanya vizuri. Kila mtu anayefanya vizuri katika eneo la Mungu au eneo lolote lile, hata la biashara. Kwa hiyo nina watu wengi sana ambao ninawafuatilia sana.
Okay.
Yes.
Jambo gani hasa kwenye maisha yako, yani kwenye maisha yako ambayo yani ishawahi kutokea ambalo yani utakuja kulisahau? Kitu gani ambacho yani utakuja kukisahau na mtazamaji anatazama wakati huu?
Kitu ambacho sitakuja kukisahau mimi. Vitu naona ni vingi, lakini kitu ambacho sitakuja kukisahau ni siku ambayo Mungu alidhihirisha kuwa ameniita. Unajua watu wote tumeitwa, lakini kuna ile Mungu anathibitisha tena. Unajua Samueli aliitwa mara tatu. Yaani Mungu alikuwa na uwezo wa kuita mara mbili akaondoka, ila akamuita mara tatu, alimhakikishia Samueli kuwa yeye ndo anamuita. Kwa hiyo ni siku ambayo nilihakikisha kweli Mungu ameniita katika madhabahu ya kanisani kwetu pale. Mungu aliongea tena. Aliongea tena mpaka nikasema wow, kweli, kumbe kweli nimeitwa. Kwa hiyo ile ni siku ambayo mimi siwezi kuisahau kwenye maisha yangu, siku ambayo Mungu alinihakikishia kweli kwa baada ya kuniita tangu nikiwa mdogo, akaja kuongea tena wakati nikiwa nimejielewa sasa. Kwa hiyo ile ni siku ambayo mimi siwezi kuja kuisahau.
Yeah, okay. Sawa sawa. Kwa wakati huo au nyakati ambazo tupo nazo, uimbaji wa live recording umekuwa unamata sana. Yani sijui nisemaje labda, lakini watu wengi sana wamekuwa wakikimbilia huko sana. Kwa hiyo kila mtu anatamani yani si nifanye live recording, nifanye live recording. So kwako unazungumziaje hii? Lakini pia unafikiri live recording na hii playback ambayo tunaita, ipi hasa kwako inakuwa ina nguvu?
Nianze kwanza kujibu hilo swali la kwanza.
Niseme kitu kimoja, hatufanyi live recording kwa sababu kuna mtu kafanya. Yaani hatufanyi kitu kwa sababu kuna yule amefanya. Japo kuiga mafanikio ni vizuri, lakini sisi tunaoongozwa na Roho Mtakatifu tunasikiliza Mungu anasema nini na anasema hicho kwa majira gani. Kwa hiyo ukishaelewa majira ya Mungu na sauti ya Mungu ukaisikia, hautakurupuka kufanya mambo kwamba mbona fulani amefanya live recording juzi, kafanya tena na mimi. Hiyo tu watu wengine wanayo kwamba mbona wewe ufanye live recording wenzako wanafanya, ni watu. Lakini ukiwa kama mtu wa Mungu unayemwelewa Mungu vizuri na kusikia maelekezo, lakini pia wewe mtu unayejua direction yako, hauwezi kuyumbishwa na watu wanachofanya.
Okay.
Kwa hiyo nawakubali sana wanaofanya live recording na ninapenda hata mimi nitafanya, lakini kwa majira yangu ambayo Mungu atanipa. Unajua mimi na slogan moja inasema kwamba wakati wa majira ya Mungu yakifika, kila kitu kinaenda kwa urahisi.
Yes.
Kwa hiyo wakati wa Mungu unakuja na tutafanya hivyo vitu vikubwa. Lakini kitu kingine kwamba live recording na hizi playback kipi bora? Vyote ni bora. Ila inategemea unafanya wapi. Mimi nikikupeleka kijijini kwetu hapa sasa hivi, ukawaimbia na kinda hawakuelewi. Hawakuelewi kabisa. Lakini ukiwawekea zile nyimbo zetu, wanakuelewa sana. Sasa hatufanyi huduma kwa sababu ya aina moja ya watu, ila tunafanya huduma kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo unakuwa na live recording sawa, lakini pia playback sawa. Kwa maeneo gani? Maeneo ambayo hawatumii chakula cha live recording watawekewa playback. Watu ambao hawatumii playback watawekewa live recording. Lakini pia ni vizuri kuenda na ulimwengu unavyoenda. Japo Biblia inasema hatuendi na wakati, ila tunaukomboa. Sasa ikifika kipindi kwamba nyimbo fulani ndo zinasikilizwa sana, fanya. Yeah, kwa hiyo zote ni bora na zote ni nzuri na zote mimi pia nitafanya kwa sababu ni nzuri. Yeah.
Ah, okay, sawa. Ulivyokuwa unaongea hapo nikawa nakumbuka kitu kimoja. Mfano kama saizi kumekuwa kuna aina fulani hivi ya mziki wanauita amapiano. Kwa kila mtu anajitahidi kwenye albamu yake ambayo ataifanya. Kwanza kabla ya hapo, kipindi cha nyuma ilikuwa kwamba mtu anavyotaka kuandaa album, anaandaa album kwamba lazima kuwe kuna nyimbo za haraka haraka, za kuchangamka, kuna nyimbo za taratibu, lakini pia kuna nyimbo za kuabudu. Yaani hiyo album lazima nyimbo ina nyimbo 8. Sijui kama ushawahi kufuatia kipindi cha nyuma. Kwa album lazima ikamilike na hizo nyimbo. Lakini kwenye wakati huu ambao tumekuwa nao, kumekuwa kuna ka trend kakubwa kwa hiyo aina ya mziki ya mapiano. Kwa kila mtu anajitahidi kwenye albamu yake lazima atakuwa na nyimbo za kuabudu, nyimbo za haraka haraka na vitu vingine kama hivyo, lakini amapiano lazima aweke ndani yake. So unafikiri hasa ni kwa nini? Kwa nini watu wanafanya hivyo na waimbaji wanafanya hivyo huko kwenye huduma hii ya kumtumikia Mungu kwenye eneo la uimbaji? So unafikiri hasa ni kwa nini watu wanafanya hivyo?
Siwezi kuongelea sana watu, lakini nahisi kama nilivyosema hapa kwenye haya mambo ya live recording ni soko. Watu wanapenda nini? Mpishi huwa anapika chakula watu wanachokipenda. Watu wakipenda wali, ukipika ugali, ugali utabaki hatutakula. Kwa hiyo ni vizuri kupika chakula ambacho watu wanataka kula. Lakini pia hata katika hicho bado Roho Mtakatifu anasema nini? Yaani Mungu anasema nini? Sio lazima kwamba mimi ningekuwa basi nishafanya hizo mapiano. Lakini hatufanyi kwa sababu watu wanafanya, kama nilivyosema, ni hatufanyi kitu kwa sababu tunafanya, lakini tunasikiliza Mungu anasema nini. Mungu akisema ndio, tunafanya hata albamu nzima nyimbo 8 za mapiano, hakuna shida. Lakini tusikie Mungu anasema nini kwanza.
Yeah, okay. Kwa tunamsikiliza Mungu anasemaje.
Mungu atoe ruhusa kwenye kila eneo.
Ah, okay. Asante. Kuna issue moja ya filamu ulikuwa unafanya, ilikuwa ni mwezi gani ule ulikuwa unafanya?
Mwezi wa pili.
Mwezi wa pili, ya, ulikuwa unafanya uzinduzi. So ilishia wapi na imefikia wapi? Jitahidi kutazama kwenye mtandao sijaiona, na changamoto gani ambazo labda umekutana nazo unaweza ukashare. Kuna wadau wengine wanatazama hapa, labda kwa namna fulani anaweza katamani labda kukusupport kwa namna fulani, so ni vizuri ukashare.
Labda niseme tu kitu kimoja kwamba hiyo filamu ipo na hivi karibuni tutaiachia.
Okay.
Kuachia albamu ni tofauti na kuachia nyimbo. Kwa hiki kipindi ambacho nimeingia humu nikajua kumbe ni tofauti. Mimi naweza nikamka hapa nikaachia nyimbo sasa hivi.
Yes.
Lakini hivi vitu vina utaratibu. Kwa hiyo tuko tunaendelea kukamilisha utaratibu mzuri kwa ajili ya kukamilisha hili jambo la baraka, na filamu tutaiachia hivi karibuni.
Yeah, okay. Na hasa ilikuwaje wewe ukaanza kuwaza yani kuingia kwenye eneo la filamu, waimbaji wa gospel kwenda kwenye uigizaji, ilikuwaje kwaje hasa?
Kwanza sio kwamba tu niliingia, mimi pia nina kipaji cha kuigiza.
Okay.
Baba yangu ni mwigizaji mkubwa sana hapa Dodoma. Sema tu kwa sasa hivi ndo amekuwa mchungaji.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kipo kwenye damu.
Okay.
Lakini sikukipa kipaumbele sana kwa sababu mimi uimbaji ndo maisha yangu na huko ndo nilipoitwa. Kwa hiyo baada ya kuachia nyimbo ya Tabasamu, kuna watu waliiona hiyo nyimbo ya Tabasamu na ikawahudumia. Sasa baada ya kuhudumiwa wakaona wanaweza kufanya kitu zaidi ya pale nyimbo ilipoishia, ndo wakabuni tufanye filamu. Kwa hiyo filamu tulifanya na watu wengine walioguswa na wimbo na watu wakasema tushirikiane.
Okay.
Kwa hiyo nikaona ni vyema kwa sababu iko kipaji ninacho, lakini tu niliamua nisikitumie. Sasa kwa sababu wamekuja watu wanaotamani kufanya hivi, nikaona yamkini pia Mungu ana kusudi lake katika hii filamu. So tukaingia katika makubaliano fulani, tukafanya kazi na mpaka sasa tuko kwenye uratibu wa kuiachia.
Okay. Pale mwanzo nilikuuliza kitu kimoja kwa habari ya nani anasimamia kazi zako, ukasema mwenyewe, lakini hapa natamani tujue zaidi kwa undani. Mwongee kwa issue ya filamu hapo, nikaja kukumbuka kitu kingine kwamba kwenye eneo la kifedha moja kwa moja nani ambaye anakusimamia? Una management au una watu baki wanakusimamia, au ndo ile kwamba mtu atapokuwa ameguswa, au ndo familia, au namna gani? Vipi?
Nilivyosema kwamba najisimamia mwenyewe inamaanisha kwenye kila eneo.
Kila eneo.
Kwenye kila eneo unajua hatuna fedha nyingi, lakini tunazo fedha kidogo za kumtumikia Mungu. Kwa hiyo kwa kadri unavyotoa fedha zako kidogo ndivyo na Mungu anazibariki na kukupatia watu. Kwa hiyo kwenye hizi issue za filamu Mungu alinipa watu.
Okay.
Alinipa watu ambapo sikuchoka kwa chochote. Yaani sikuchoka kwa chochote. Nikasema wow, unapata maono na ugaramike, uchoke. Kwa hiyo Mungu alinipa watu wakarahisisha hii kazi. So nilikuwa na watu wanaitwa Kidagaa Film Production.
Okay. Wapo Dodoma hapo?
Wapo Dodoma hapa hapa, wanafanya kazi nzuri pia, hata wameshoot na wimbo wa kitabu.
Okay.
Ya, kwa hiyo wale waliguswa na huduma, wakasema tufanye hili jambo.
Okay.
Kwa hiyo tukafanya.
Okay.
Ila siko chini ya usimamizi wowote, sina management, najisimamia vitu vingi mwenyewe.
Okay. Na ikatokea hapa sasa mtu anataka kumanage na vitu vingine kama hivyo, anafanyaje?
Mpaka sasa nimeshapata mameneja wengi wanaotaka kuwekeza, lakini hapo ndo kwenye mkanganyiko wa huduma sasa, usipokuwa makini. Kwa hiyo nimeona bado sijaweza kuwaza vizuri. Sasa kama sijaweza kuwaza vizuri kwenye hilo eneo, siwezi kukurupuka.
Okay.
Kwa hiyo sijakubali management yoyote mpaka sasa.
Okay.
Nimeamua kusimama mwenyewe kwanza.
Sasa mtumishi wa Bwana, hivi huoni kama unaifanya huduma kuwa ngumu? Sababu ukija kuangalia wakati mwingine kuna baadhi ya vitu ni kama unavichelewesha kwenda mbele kufanyika kwa haraka. Sababu kama mtu anakuja anataka kumanage, maana yake ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo atakuwa anayapush kwa spidi kubwa.
Utaratibu wa baraka uko hivi, baraka inapokuja inakuja kuinua au kudidimiza. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na jicho la kufahamu hii baraka ni ya aina gani. Unanielewa? Kwa hiyo kuna baraka zingine watu tumezipokea kwa shangwe, lakini baadaye zikaja kuwa ni kilio. Nadhani wewe utakuwa ni shuhuda, kuna watu wengi mpaka sasa wanalia kwa hizo habari za management, lakini sababu ya msingi ni kwa sababu hawakuwa makini. Unaweza kuona wow, huu muujiza, hii nini, ukapokea ukamshukuru Mungu. Kumbe katika huo muujiza adui naye anaweka mkono wake. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini. Sasa ukiona bado haujawa makini au haujapata jibu sahihi, lakini pia amani ya moyo kama bado haijaruhusu, fanya tu mambo yako peke yako.
Yeah, okay.
Lakini pia ninaamini katika nguvu zangu. Maana hata hapa nilipofika hamna mtu alinimanage kufika hapa. Kwa hiyo naamini naweza nikaenda mbali zaidi bila kumenejiwa na mtu. Ila ukifika wakati ambapo nitajisikia amani ya kuwa na management na nitajisikia amani ya kuwa chini ya watu, nitakuwa ni baraka pia.
Yeah. Okay, hivi kuna tofauti gani kati ya kipawa na karama?
Hivi vitu sio tofauti sana. Ni kama vitu viwili lakini vinafanya kazi moja. Kwa lugha nyingine mimi huwa natumia nasema kama kipaji ama zawadi ambayo Roho Mtakatifu anaiachilia kwa watoto wake, sio tu kumtumikia yeye, hata kufanya shughuli zetu zingine.
Okay.
Ni kama niseme ni zawadi ambazo anapewa mtu yoyote yule, sio tu ameokoka, hata ambaye hajaokoka. Ndio maana unakuta sisi tunaimba gospel, lakini pia kuna watu wanaimba lakini wanaimba mziki wa dunia. Kwa hiyo hizo ni zawadi ambazo Roho Mtakatifu anaziachia kwa watoto wake na zitusaidie kufanya mambo yetu vizuri.
Okay. Sasa pale kuna karama labda ya kunena kwa lugha. Hii karama naona iko specific sana.
Ya, hiyo haipewi mtu yoyote. Ndio maana tunapozungumzia zawadi za Roho Mtakatifu, anazitoa, anachagua watu wa kuwapa. Ya, kwa hiyo hizo zinakuwa zinachagua watu. Hawezi tukupewa mtu yoyote.
Japo kuna vigezo akifikisha Roho Mtakatifu anampa. Ndio maana amesema kwenye Biblia takeni. Kwa hiyo ukitaka unapata, lakini unapataje? Kwa vigezo fulani ukiwa umekamilisha.
Ambavyo ameviweka.
Yeah.
Yeah, okay. Labda ratiba yako kwa siku inakuwaje?
Ratiba yangu kwa siku mimi kwanza naamka mapema sana. Naamka mapema sana. Sio mwanamke wa mistari, lakini naamka mapema sana kwa sababu ya ibada. Tunakuwa tuna ibada ya asubuhi ya familia. Kwa hiyo tunaamka kufanya ibada, baada ya hapo tunafanya shughuli za nyumbani, na baada ya hapo kwenye majukumu.
Okay.
Kwenye majukumu inategemea ni siku gani. Ikiwa sio siku ya kanisani, kwa hiyo ni majukumu, tutakutana jioni kwenye kazi za nyumbani, ibada tena tunakutana kesho. Lakini ikiwa ni siku ya kanisani, kwa hiyo ni tukishaamka ile asubuhi tukifanya ibada, shughuli za nyumbani, tukienda kwenye majukumu yetu, watoto wakaenda shule, tunarudi kanisani. Ratiba zetu zinakuwa. Kwa hiyo mimi ratiba zangu nikiwa niko Dodoma, nikiwa sijasafiri, ni hizo. Nakuwa ni ibada, nyumbani, familia, kuangalia familia sana sana. Lakini nikiwa sipo huko nilipokuwa naenda, kama nimeenda kwenye huduma, basi ni huduma mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu kizuri cha Exclusive Interview, tulikuwa na mtumishi wa Bwana Beatrice Kayo. So kuna mengi tumeenda kuyazungumza na vitu vingi tumeenda kuvizungumza. Nafikiri kuna baadhi ya mambo umeenda kuyapata na yataenda kukusaidia kwenye mambo kama haya. So kama bado hujasubscribe, endelea kusubscribe channel yetu nzuri ya Mwanzo Media, utaenda kupata mambo mengine mazuri. So mtumishi wa Bwana, natamani huenda kama kuna mtu labda anatazama wakati huu anatamani labda apate huduma yako, kwa maana kwamba labda ameandaa kongamano, semina, ibada ya kusifu na kuabudu na vitu vingine kama hivyo, labda anaweza akakupataje?
Mimi kwanza niko available sana katika huduma. Kwa hiyo napatikana.
Okay.
Kuhusu huduma napatikana sana. Kwa hiyo unaweza ukanitafuta kwenye mitandao yangu ya kijamii. Natumia Facebook Beatrice Kayo, Instagram Beatrice Kayo, TikTok Beatrice Kayo, lakini pia YouTube Beatrice Kayo. Unaweza ukanitafuta huko na tukawasiliana, tukafanya ibada.
Na mambo yakaenda vizuri. So na nyimbo zako zingine zote kama nikitaka, mtu akitaka sasa mtazamaji wakati huu kuzipata, nafikiri kwenye hizo social media anaweza kazipata.
Yes, nyimbo zangu zinapatikana YouTube pia. Unaandika tu Beatrice Kayo, nyimbo zinakuja pale. Na kwa sasa hivi bado Beatrice ni mmoja tu, Beatrice Kayo ni mmoja. Kwa hiyo ukiandika pale hatutakuja wengi. Kina Beatrice tutakuja wengi, lakini ukiweka Kayo bado niko peke yangu. Kwa hiyo ni rahisi kuzipata.
Yeah, okay. So natamani tuachie kibao kimoja cha kitabu. Haya, cha kitabu utatumalizia hapo, alafu mambo mengine yaende. So kama bado hujasubscribe kipindi channel yetu nzuri ya Mwanzo Media, nenda pale ka subscribe na utaendelea kupata vipindi vingine vizuri, lakini pia